Showbiz.
Ni aje bro?
Mungu mwema sana.
Kama kawa Duma actor.
Tuko vizuri. Dar es Salaam, Tanzania.
Aha.
Yep.
Tuanzie hapa. Hivi kuna siku moja nilikuwa nimekaa sehemu moja wakasema da Duma bana yeye sio mtu wa kutoka toka sana, yani zile sehemu za maklabu yani. Hivi Duma yeye huwa anabol sehemu za aina gani? Sasa nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza ndugu yangu. Hivi Duma ili uweze kumuona Duma, unamuona kwenye viwanja vya aina gani? Au Duma sio mtu wa kuzura mara kwa mara?
Mimi nadhani time yangu ya kufanya kutoka klabu wapi, nadhani muda wangu ushapita huo. Unajua mwaka huu panapo majaliwa mwezi wa 9 tarehe 30 natimiza miaka 40 unavyoniona hivi. Kwa hiyo natumia muda mwingi kujitunza, kutunza mwili wangu, afya yangu, na hivyo vitu nishafanyaga, umri wangu nadhani ushapita. Sasa naangalia jinsi gani najiandaa na uzee. Ili kuangalia life yako naweka vipi, sehemu ambazo ushakosea ujanani ili uweke sawa. Lakini mimi sio mtu wa kutoka. Utakutana mimi na ratiba yangu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nakutana ndani ya Duma OG. Hizo siku zingine nakuwa ni upande wa production. Yes.
Penzi jipya. Bikila. Hivi comment zipi ukisoma kwenye page yako ya Instagram ukiwa umepost Bikila ambazo zinakukata sana ukiziangalia?
Comment nyingi nasoma, lakini hamna comment ambayo inanikata kwa sababu mi maisha yenyewe yashanikata long time. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaniumbisha, labda nasema labda mtu akitukana akiongea kitu hichi nitastuka. No, nishapita hiyo level. Yani level iliyokuwepo ni ya kuangalia life yangu inakwenda vipi, nini nafanya kwenye tija, kina tija kwenye jamii, nini kitaleta hamasa. Unajua lazima nifanye kitu ambacho kitakuwa kinaweka legacy kwenye nchi yangu na maisha yangu pia. Hapa duniani tupo, lakini sio wakaaji wa muda mrefu, lakini lazima uangalie cha kufanya ambacho kitakuwa na tija zaidi. Kwa hiyo hakuna comment ambayo inanisumbua kichwa.
Sawa. Hivi Duma huogopi kumpeleka mwanamke mjini kwa sababu tushazoea wanawake wengi wakiwa na date na mastaa wakipewa zile platform za kuonekana na kujulikana, baadaye wanabadilisha tabia, mahusiano yanavunjika, afu wanakuwa tayari kwa mastaa tayari. Kwa Bikila huogopi kumpeleka mjini? Maana wengi sana wamemfahamu kupitia wewe na tayari ashakuwa tayari kwenye mastaa tayari ashaanza kuonekana. Huwaga huogopagi kumpeleka mwanamke mjini?
No, hiyo sio hofu ya maisha yangu. Mimi ni hofu ni kitu gani nitafanya nitashuka kiuchumi. Umeelewa vizuri. So ni kitu ambacho nawaza sana, unafikiria. Tabia ya mtu ni tabia tu. Kuna wengine hata hajapelekwa mjini lakini mtaani kwao. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo namwombea Mungu, lakini pia naamini hawezi kuwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini hilo pepo litampitia mbali.
Duma kwenye movie inajulikana kwamba ana nafasi yake. Tukija pia kwenye biashara, Duma OG tayari imekubali, iko pale Mwananyamala A, iko pia hapa vijana, lakini pia tunaona pia wanafanya music.
Yes, of course.
Lakini sasa kwenye music, yani wanaona kama wanafanya, lakini sasa watu wanatamani kujua unafanya serious au unafanya kama kujifurahisha.
No, music nafanya kwa hobby. Yaani nikiwa na mood nafanya, so ni kitu ambacho kinaniingizia hela. Mara nyingi muziki ni kitu ambacho nafaa natumia pesa kutengeneza, kushoot video na vitu kama hivyo. Na kama unafahamu mimi hata video zangu za music ni high quality. Mimi video yangu ya kwanza nimepiga mpaka Trace wenyewe walipiga. Kama unajua Helena, ukienda YouTube unaweza utaikuta Helena, na video ya pili nikatoa inaitwa Niache Kidogo. So video zangu ukiangalia tu quality yake, director wakubwa, vifaa, production, location, nafanya kwenye vitu vya ukubwa zaidi. Kwa hiyo huwa sipendi kufanya vitu vya low budget. Kama sina hela bora nisifanye, lakini napenda kufanya kitu kikubwa kwenye ukubwa zaidi. Yes.
Sawa, sasa natamani kujua hii huwa madirector wanakubania au labda wanakuogopa pia, kwa sababu mimi binafsi yangu nisipokuona kwenye filamu za Duma Film sikuoni kokote. Hii imekaaje? Natamani kufahamu kwamba wanakuwa wanakubania madirector hawakufuati au wanaogopa labda Duma mashauzi bana, au labda Duma bei kubwa ndio maana hatukuoni kwenye filamu zingine za watu wengine mbali na Duma Film.
Hii ilikuwepo mwanzo, nilikuwa nafanya na makampuni mengi tofauti. Nimefanya Uber, nimefanya Maji ya Shingo, nimefanya Chini ya Kapeti, Mwanaeli, Maji ya Shingo kwa Joali, nimefanya nao. Lakini pindi tu mimi baada ya kupata series Azam TV kuniamini na kunipa kazi kuifanya series ya Fundi, baada ya hapo maproducer wote waniogopa. Lakini pia baada ya kununua tu Range ya Discover, kila mtu anaogopa, mtu anaona mi producer sina hiyo gari, namhitaji huyu. Lakini pia unaweza kukuta kwenye vikao vyao maneno akawa mengi, wewe kumuita tu Duma hapa aje, mafuta ya gari yake inakuwaje? Lakini ni uoga tu. Lakini pia vile vile si kitu ambacho kinaniumiza kichwa au kinanifanya nisiishi, kwa sababu si tu kwenye kazi ya mtu. Mimi naamini kabisa Mtoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Ikifikia hatua ya riziki yangu basi atatokea mwingine atanipa kazi, nitafanya. Kwa sababu la msingi zaidi sifi njaa, sitii huruma, bikira anakula vizuri, ana matunzo mazuri, mahitaji yake muhimu yanapatikana, sio tatizo kwangu.
Hapo hapo. Hapo hapo tukiwa tunaenda kwenye kumaliza malizia, ndoa ipo kweli au kama tulivyozoea watu ndoa ipo, ndoa ipo, baadaye ndoa ipo kweli kwa Bikira?
Tuombe uzima na uhai, ndoa ipo.
Cha mwisho kumalizia.
Of course nawapenda sana, lakini pia waendelee kuangalia series yangu ya Kiapo ndani ya YouTube ya Duma TV inaendelea. Ya imesheheni mastaa wengi sana na inafanya vizuri kwa na wao nafasi yao ya wao kwenda kumsupport Duma kupitia YouTube ya Duma TV, wakaangalia series ya Kuchoma Duma Act hapa Dar es Salaam, Tanzania.
Showbiz.